Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Polisi huko Malindi hii leo wamelazimika kuwatawanya waendeshaji bodaboda ili kuafikiana na amri iliyotolewa na watu kutokaribiana ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Operesheni hiyo iliongozwa na OCS wa Malindi.
I don't want arguments with sickness. Nasikia? Sitaki ugomvi ama kuitwa swali sababu ya ugonjwa. Ukiwa mgonjwa unaendaga wapi? Umepewa maagizo na serikali ufanye nini? Wewe umeambiwa ufanye nini?
Mtazamaji, tukisalia pwani ni kwamba madereva wa magari ya uchukuzi wamesitisha safari za basi kwenye barabara kuu ya kutoka mjini Mombasa kuelekea Malindi. Wanataka serikali ipunguze bei ya mafuta iwapo itashikilia msimamo wa kutopandisha nauli kwa magari ya abiria. Abiria nao wameiomba serikali kuwanusuru kutokana na gharama wanazoshuhudia, wakisema kila Mkenya atumiwe shilingi 100,000 ili kuhimili vishindo vya korona.
Sisi shida yetu ni hivi, magari yetu kama nataka tubebe 400, wapunguze mafuta, wafanye ile bei ya chini, hata kama ni shilingi 20 sisi tutabeba watu, lakini wasituambie tushukishe maninio bei na mafuta yako juu. Watarajia ile insurance itachukuliwa na nini? Tairi ataka kununuliwa, holi ataka kununuliwa. Wataka tufanye nini? Mbona sisi hawatupendi sisi watu wa chini?
Kawaida ilikuwa tunabeba shilingi 350. Vile tunavyobeba abiria 14, 350 inakuja 4,900. Ilipokuja hii mambo ya coronavirus, watu wakabidi waketi chini, kulingana tumeambiwa tupunguze abiria. Tukakaa chini katika ile 4,900 tutaweka abiria wanane, itakuja vipi ile hisabu? Tukaamua tubebe abiria kwa 500. Abiria kwa 500 inakuja 4,500. Tofauti pale mwenye gari amepata hasara 400. Ushaona? Sasa hapo sioni kama ni makosa serikali pia tuchukulie ati tumefanya makosa, tumepandisha bei ama vipi? Kwa sababu kama ni hasara, ni dunia nzima inajua ni hasara imeingia na kila mtu ana hofu na hili jambo. Ndio maana pia sisi tukaamua hizi 400 wacha zikae pembeni, tusaidiane.
Na kila mtu katika biashara ili apate pesa, sio kupata hasara. Umeelewa? Kwa hivyo mimi naomba kwamba serikali kama mmeleta kweli hivi vikwazo, naomba pia mulete suluhisho. Suluhisho lenyewe aidha muteremshe mafuta ama mulipe nusu ya ile pesa ambayo abiria atakana alipe na nusu abiria alipe.
Naam, ndizo hisia za Wakenya kutoka pwani. Na vile vile basi Wakenya wametakiwa kutilia maanani maelekezo yote yaliyotolewa na serikali ili kupunguza hatari ya homa ya korona kusambaa. Mhadhiri wa kitengo cha sayansi, biolojia na tiba, yaani Biomedical Sciences, katika chuo kikuu cha Technical University of Kenya, Profesa Fiona Mbai anasema tofauti na aina nyingine za virusi ni kwamba virusi vya korona husambaa kwa haraka zaidi, ila anasema udhibiti wake unawezekana tu kupitia usafi na mtu kuzuia kugusagusa uso, macho na mdomo.
Now, this particular episode of coronavirus is called new or novel because it is a strain of the virus that has not been seen before anywhere globally. It has a very quick infection and fatality rate. That is the special characteristic of this particular episode, and that is why you have seen it move from an epidemic, which is a restricted area, to a pandemic where it crosses a large geographical area. So there are very many different ways of infection. In the locality, the coronavirus infects an individual by proximity, either through droplets where you have coughed and they actually infect you directly, or if you touch a particular surface Where that virus has settled. This can be on solid surfaces like this one, where the virus lasts for anywhere from 24 to 72 hours. So especially metal surfaces have a very sticky characteristic. So when you're going up the stairs and you have those banisters, be careful. Try to avoid holding on to those. If it is a wooden surface like this, have the surfaces cleaned as frequently as possible, possibly with an alcohol-based solution. Frequent hand washing with soap, and also avoid touching your face. And one of the reasons you're told to avoid touching your face is because of the highly infectious site. This area is called the triangle of death, where you can get infection in your eyes, in your nose, and in your mouth. So avoid as much as possible bringing your fingers and your hands to your face. Those are the key advisory messages that we have been given as a country. And I think this is globally. You will find that in many countries, individuals are wearing masks.
Na mtazamaji, tubadilishe gea kidogo sasa tuangazie taarifa za kimataifa. Ni kwamba mamlaka katika jimbo la New York sasa linatekeleza